Sijajia hilo.
Sina muda wa kumtafuta Sada. Sada ni mtu mzima na mimi ninavyoamini kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka na tabia ya mtu ni kovu. Hata kama ulifiche, iko siku tu upepo utapeperuka na litaonekana. Kwa hiyo sishangai.
Umechoka sana?
Kiasi. Mimi nikiwa na wewe nitachokaje sasa?
Okay. Basi nadhani kuanzia sasa hivi makazi yetu mapya yatakuwa ni hapa. Kwa hiyo sitaki fujo, sitaki purukupuruku za huku na kwenda kule, na kuomba utulie.
Mimi ndani nitatulia, lakini nikiwa nipo na wewe.
Usijali, sasa kama wewe unakuwa hapa, mimi naenda wapi tena?
Mimi nakujua vizuri. Usipomwona yule rafiki yako, utachangamka.
Siwezi kwenda kwa rafiki yangu na wakati wewe uko hapa. Kwa lazima niwe na wewe anytime.
Kweli. Alafu wewe.
Yes.
Unaona nimeondoka nyumbani alafu sijaondoka na nguo yoyote. Yaani sijafanya chochote kile, hapa nipo mtupu kama nilivyo. Nguo ya kula moja.
Okay. Mbona swala dogo sana?
Vipi bwana mdogo?
Poa kaka. Unajua jana mama akarudi ndani hapa.
Ndio, nalitambua hilo.
Nalifahamu eh? Sasa nisikize kwa makini sana kaka. Nakujua mdomo wako wewe ndio lopolopo. Sawa. Mimi nenda nyumbani kwangu sasa ndio kujiandaa. Wewe sijana kitu chochote hapa na jana nimelala tu na kurupuka muda huu. Tafadhali nakuomba. Mama akiamka usije kumwambia kitu chochote kile kinachohusu mimi na mke wangu mtarajiwa. Naelewa vizuri eh? Nakujua wewe mdomo wako dhaifu.
Ondoa shaka kwa hilo mdogo wangu. Unaweza kuelekea kazini.
Kwa ndio kuna tuende shopping.
Yeah, lazima tuende shopping. Nataka ukachague kila kitu ambacho unahisi hauna ama ambacho unahisi utakitumia kwa wakati.
Wow, ndio maana nakupenda. Lakini usinisaliti sasa.
Nimeshakwambia toka before, kukusaliti haiwezekani. Kwa viuno unavyonipa, utundu unaonifanyia. Naanzaje sasa kwa mfano?
Babe, bwana umezidi. Basi mimi nikwambie ni fundi. Kwa maana pia ni rijali.
Wow. Really?
Mm.
Ah, okay. Sifa zikizidi.
Sijui.
Okay. Basi naomba upumzike tulale.
Sawa, mimi nakupenda.
I love you too.
Sitaki ni kiss babe. Yaani kila siku nikuombe kiss kweli?
Sema tu ondoa shaka, afu tena mama nije hapa ananipa kesi nyingine tena. Kwa hilo hatutopatana.
Sawa, kazi njema. Yaani baadaye uendelee na mambo yako ya kazi, unaanza kunifuatilia mimi tena. Dili na mwanamke wako bwana. Watu wengine hawa vipi? Mwanamke mwenyewe yule kicheche haeleweki. Anaenda kuoa vitoto vya 2000.
Mwanangu Niki.
Naam mama.
Haya, ujambo?
Sijambo, shikamoo mama.
Marahaba. Haya, Boni yuko wapi?
Boni ametoka, ameelekea kazini mama yangu.
Aha. Na mimi natoka naenda kwa mama Kunambi.
Mama, lakini si umerudi tu jana usiku mama yangu. Hili jambo alihitaji uharaka wa hivyo mama yangu. Hebu mjaribu kupumzika. Jana tu umetoka safari, tena safari yenyewe ya mbali mama yangu.
Acha mwanangu, si unajua na jambo langu. Hili jambo sio la kufumbia macho. Hili jambo ni jambo la muhimu. Mzazi unajua hachoki babangu. Wacha tu nikaonana na mama Kunambi. Ili tulimalize hili swala la ndoa liishe.
Basi sawa mama.
Mzazi hachoki hapa.
Yaani huyu Boni huyo. Mtihani sana.
Karibu sana dada.
Nashukuru mwanetu za siku
Nzuri tu za safari.
nzuri na mhemko wa kujua kwanza mke mwanangu anaendeleaje.
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Pole pia na mitihani.
Mimi nashukuru, mipango ya Mungu ndugu yangu haipingiki.
Ni kweli.
Lakini mhemko wangu nataka hili jambo tulifanye haraka. Mambo matatu haya yalazimike yawe haraka. Mtu akifa azikwe upesi. Mtu akitaka kusilimu asilimishwe haraka. Mtu akitaka kuoa basi aozeshwe haraka. Basi huo mhemko nao.
Nashukuru dada katika hilo. Sisi tunawasikiliza nyinyi waoaji tu, kwa upande wetu sisi tuko sawa.
Basi tuko tayari. Tuko tayari, nimekuja kupata jibu hilo, yani na furaha. Yaani unajua nina mhemko.
Ni kweli kabisa.
Hii ni hatari, sijui nitakuwaje siku hiyo.
Ni kumuomba Mungu tu.
Yaani liwe haraka kwa kweli.
Sawa.
Wifi, samahani. Mimi toka nilivyotoka chuo nimerudi, sijamkuta kaka nyumbani, na nimejaribu kumpigia pia simu zake hazipatikani. Ndio maana nimekuja ili nikuulize, kwa sababu najua wewe ni mtu wake wa karibu, labda unaweza ukajua labda kasafiri kikazi au kuna sehemu nyingine kaenda. Kwa hiyo nikaona bora nije nikuulize, maana mimi nimechanganyikiwa kabisa, nisielewi.
Kwanza nikupe pole. Mimi huyo kakako mbona nishaachana naye kitambo? Sijui chochote kuhusu yeye. Labda uende ofisini kwako kaulizia wafanyakazi wake.
Yaani unajua mimi mpaka nachoka. Yaani hapa ndo nilijua kabisa nitapata msaada kwa kweli, kwa sababu najua yule pale ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo nilijua nikifika hapa nitapata msaada. Ofisini huko Mungu wangu, mimi mpaka nachanganyikiwa kwa kweli.
Mimi nimefurahi kwa sababu umesema nini mko tayari.
Ndio.
Sisi hatuna pingamizi lolote. Nirudi nyumbani tukalipange hili tulimalize haraka na familia yangu.
Sawa dada.
Na huyu bwana muoaji. Na hiyo familia yani liende ham ham.
Sawa dada, mimi nashukuru. Kama mtakaa vikao vyenu na mkakubaliana, basi mtatuambia tarehe na mwezi ili na sisi pia tujipange, kwa sababu hata binti naye ana mashangazi zake, ana familia yake upande wa ubabani huko, na mimi nina familia yangu upande wa hivyo sasa kila kitu lazima tushirikishane.
Umeona eh? Ndio. Ujambani.
We mkiwa tayari tu niambie.
Basi ngoja mimi nirudi nirudishe majibu hayo.
Sawa.
Neno liisha haraka. Yaani mimi nina furaha na mhemko.
Sawa dada. Utakunywa kinywaji gani?
Sijisikii kula kitu chochote, nimetoka sasa hivi. Sikiliza ndugu yangu. Nimetoka sasa hivi nimekula. Nimekunywa, siku nyingine. Hii haina haraka, hapa nitakula, hapa ni kwangu. Hapa pameshakuwa kwangu sasa.
Kabisa kabisa.
Wala usihofu.
Sawa dada.
Usitie shaka yoyote.
Nashukuru dadangu.
Mimi naondoka ndugu yangu.
Sawa dada.
Naondoka na furaha ujue.
Sawa ndugu yangu, ufike salama.
Haya haya. Asante sana.
Haya dada.
Usichanganyikiwe, punguza pressure. Huenda kaka yako sikumvutia, akapata mwingine kamteka zaidi, ndio maana katokomea mbali. Lakini yule pale mbona ni mtu mzima, atarudi tu bwana. Hasa wewe unakuwa na pressure gani? Kwani hajui kama nyumbani kwao anahitajika? Atarudi. Wewe rudi nyumbani, kapumzike. Hapo ndo kwanza umerudi. Nashangaa tu hizo heka heka hizi muhimu hizi. Angejua umuhimu wako angekutafuta.
Kunambi, hujapishana mama Keboni hapo mlangoni? Maana katoka hapa sasa hivi.
Mimi sijapishana naye. Na kaja kufanyaje?
Mwanangu nahisi kuchanganyikiwa. Mama Keboni kafika hapa. Kasema nimerudi safari, sikutaka hata kupumzika. Nimekuja hapa ili nijue taratibu za ndoa ni lini.
Na nyinyi mmejipangaje? Kwa sababu hili jambo linatakiwa lifanyike kwa uharaka sana. Mwanangu, kama unavyojua Sada hapa ndani hayupo. Tunafanyaje sasa mwanangu?
Mama, wewe umemwambia ukweli kwamba Sada hayupo au Sada yupo?
Sasa nawezaje kumwambia ukweli kwamba Sada hapa ndani hayupo?
Mama, Mama, hapo ndo umeharibu sasa.
Nawezaje?
Ni bora ungemwambia ukweli angeweza kujua.
Nawezaje? Nakuuliza. Hivi mimi nimwambie kabisa eti mwanangu katoroka, si nitaonekana ni mama mpumbavu na mama mjinga?
Mama, ukweli umeweka mtu huru. Tambua tushakula pesa za watu mama. Hivi siku nyingine wakija, sawa wamejiandaa, wamekuja kama ndugu, wamekuja kwenye kikao wanamhitaji bibi harusi. Mama, sura zetu tutaziweka wapi?
Lakini Kunambi, ili swala ni zito mwanangu. Ni bora kama ni kumwambia amwambie mwanae Boni. Boni ndo amweke mama yake wazi kwa kila kitu, sio mimi.
Shida sio hiyo. Shida ni kwamba nimefika nyumbani sijamkuta. Umeona? Yaani nimefika nyumbani sijamkuta na sio kawaida yake. Moja kwa moja tu mimi nikajua kwamba atakuwa nyumbani kwako, ndio maana mimi nimekuja direct mpaka hapa, kwa sababu nikajua kama hayupo kule basi atakuwepo hapa. Tatizo ni kwamba hata kwenye simu zake hapatikani, ndio kitu kinachonipa mimi wasiwasi.
Basi nenda ofisini kaulizie, utapata majibu sahihi.
Basi sawa, mimi nitafanya hivyo.
Sawa, karibu.
Asante.
Yule mama ningeamua kumwambia hapa angenizimikia na pressure alivyokuwa na furaha yote ile. Leo nikamwambia eti kabisa bibi harusi hayupo. Mimi najisikia aibu mwanangu.
Sijui nifanye nini mama. Sijui nifanye maamuzi gani. Lakini huyo mtoto wako Sada, kwa kitu ambacho anachotufanyia, nikija kumkamata kwenye mkono yangu. Mama, nikija kumkamata kwenye mikono yangu, wallahi wabillahi hatanielewa mimi ni nani.
Haja kufedhehesha tu wewe mwanangu. Ila mimi ndo kanifedhehesha na amenivua nguo Sada. Hivi hata jamii inayotutazama sasa hivi wajue kabisa mtoto wa mama Kunambi ametoroka, amemkimbia mchumba wake. Mimi nakuaje? Mimi nimechoka mwenzenu, nimechoka, mimi nimechoka Kunambi. Niongeje na Sada mimi anielewe? Hivi nizungumze naye vipi yule mtoto?
Mama,
Be mwanangu.
mimi kuna jambo nataka nikwambie. Nimejaribu kukaa nalo moyoni kwa muda mrefu sana lakini nimeshindwa. Na hili jambo linamhusisha mdogo wangu Boni na yule mwanamke wake Sada. Yule mwanamke ni mwanamke ambaye sio sahihi kabisa kwa Boni. Lakini kila nikikaa nikijaribu kumwambia mdogo wangu hataki kabisa kunielewa. Na mbaya zaidi anavuka mpaka mipaka. Ananidharau, ananijibu anavyotaka yeye. Mpaka nakaa nafikiria au kwa sababu yeye ana kazi, mimi sina kazi, nipo tu nyumbani. Na ndio maana mpaka nafikiria au kwa kuwa kazi ndio nampa jeuri. Hivyo mama, naomba ujaribu kukaa naye Boni, umshauri. Huyu mwanamke kwake sio sahihi kabisa mama.
Hivi unajua umeshaanza uvivu wako. Kwa sababu umeona wewe huoi na umri uliokuwa nao huo, mdogo wako anataka kupata jiko, umeanza kuleta ntantarara zako. Sasa hii kivipi?
Mama, unajua siku zote thamani ya mbwa anaitambua ni yule ambaye anayemfuga. Ndio anajua thamani ya huyo mbwa. Kwa hiyo kwa mwingine ambaye atamuona mtaani atakuwa tayari kwa lolote lile kumfanyia. Kwa hiyo mimi sidhani mwenendo wa Sada anaoenda nao ni sahihi kuolewa na mdogo wangu Boni. Yule sio mwanamke.
Mama, hauna haja ya kulia. Kama Sada kaamua kutufedhehesha na kutia aibu, nikimtia kwenye mkono wangu nitakuja kumuonyesha kuna mbili nani.
Mimi nilijua Boni anaweza akakaa akafikiria, akatafuta mwanamke anaweza kuendana naye akawa sahihi kwake. Lakini mimi nashangaa. Anataka kukioa kile kibinti cha 2000 ambaye hakijaelewa kitu chochote katika mambo ya mahusiano. Yaani hakijui chochote katika mambo ya ndoa. Hebu jaribu kukaa na mwanao mama, mshauri. Japokuwa mimi unaniona ni mjinga kwa sababu sina kazi. Lakini ningekuwa na kazi, hata ushauri wangu niliokuambia hapa ungeweza kufanyia kazi hapa hapa tukimaliza.
Unapoongea hilo neno hivi una uthibitisho au unaropoka ropoka tu? Hivi una uhakika na maneno unayosema wewe?
Ndiyo mama, uthibitisho ninao.
Uthibitisho gani?
Mpaka sasa hivi kuna mdogo wake na Kunambi. Nilikutana naye njiani akanielezea kuwa Sada haonekani nyumbani. Na sasa inaenda wiki ya pili.
Haonekani nyumbani?
Ndiyo, haonekani nyumbani.
Anakwenda wapi mtu mdogo kama yule? Mchumba wa mtu.
Mama, mimi au mwingine sijui. Lakini uthibitisho nilionao, nishawahi kumkuta Sada na mwanaume uchochoroni.
Sawa, nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi hilo.
Kana mwanao mwambie. Na mwambie Boni aache habari za kunidharau. Sio analingia hiyo kazi aliyoipata sasa hivi. Hata mwenyewe nitapata kazi.
Sawa, nitalifanyia kazi. Na kama mimi ni mama yako mzazi, nitalithibitisha hilo ni kweli. Lakini kama sio la ukweli, Niki, hatua nitakayochukua kwako kwa maneno ya kumfanyia mdogo wako fitina, jibu nitalipata. Sawa?
Haina shida mama. Ngoja niendelee kuangalia mpira hapo.
Wifi, kama nilivyokueleza, Sada ameondoka katika mazingira ya kutatanisha na sijui hata yuko wapi. Siku ya pili.
Hivi leo siku ya pili, haujui mtoto kaenda wapi? Eh? Kweli mwanamke ambaye unathamini familia yako, una uchungu na mtoto wako, siku ya pili halafu ndo unakuja kunipa taarifa. Iko sawa?
Kwanza wifi, sija kwa ajili ya kugombana wala kurumbana. Sada ana kawaida ya kutoka kwenda kwa marafiki na akarudi. Lakini kwa hili lilotokea wifi yangu nikajua ni kawaida yake. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo, siku ya pili nimejaribu kuuliza hata kama akaenda kwa mchumba wake, lakini pia kule hayupo. Lengo la kuja hapa wifi ni kushirikiana kama tunavyoshirikiana kwenye mambo yote. Mtoto katolewa posa wifi yangu, nilikuja kukuambia. Siku ya mahari tulipokea wote. Hata hili lilotokea lazima nikuambie. Yule ni mtoto wenu. Je, huko aliko kama kakutwa na makubwa, si utakuja kunilaumu wifi yangu? Haya, mimi nimekosea wapi?
Umekosea. Wewe unajiona upo sawa. Halafu neno lako la kwamba eti mimi sijaja kugombana. Mimi pia sina ugomvi na wewe, wala sihitaji kugombana na wewe. Ila kwa sababu wewe ni mama ambaye hujitambui. Hauelewi nini maana ya familia. Na ndio maana mtoto yule kaondoka. Halafu kingine usichokijua, Sada amechukua tabia yako.
Nini?
Nini hujui?
Kwani wifi ulikuwa unanipania?
Wala sikupanii.
Ulikuwa na la kwako lililoko katika roho yako?
Wala sina langu.
Leo umeamua kutoa kinyongo chako?
Hivi ulishawahi kukaa na kujiuliza kwa nini mumeo aliondoka na kukuacha?
Sasa hayo yanakujaje? Sijajia hilo.
Sina muda wa kumtafuta Sada. Sada ni mtu mzima na mimi ninavyoamini kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka na tabia ya mtu ni kovu. Hata kama ulifiche, iko siku tu upepo utapeperuka na litaonekana. Kwa hiyo sishangai.
Aminata, wewe ndo wa kuongea hivyo? Uchafu wa kakako unaujua. Leo umeona kwamba mimi ndiye mbaya niliyetelekezwa na watoto wakiwa hivi, mpaka leo wengine wanaenda kuolewa, naonekana mimi mbaya.
We bibi,
Basi sawa, nakushukuru. Acha mimi nionekane sijitambui. Nashukuru hivi, lakini madhaifu ya kakako ulikuwa unayajua. Asante.
Tembo ashindwi na mkonga wake. Nenda kamtafute. Sina muda mchafu.
Umesahau kimeo chako.
Shangazi, nimekuja hapa swala ni lile lile kuhusu Sada. Sada mpaka leo haonekani nyumbani. Na mama akachanganyikiwa kabisa. Yaani hata chakula hata muda wa kula hana. Nimekuja hapa shangazi ni kama baba. Alafu tangu mama amekuja hapa una msaada wote na sije kukuona hata nyumbani.
Kwa hiyo ulitaka nionyeshe ushirikiano gani?
Shangazi, swali gani unaniuliza hivyo? Wakati shangazi ni kama baba. Kutana na mama mukae mjue mnafanyaje hili swala. Mama anahangaika peke yake, muone hata huruma.
Kwa hiyo umuhimu wa shangazi kama baba unajulikana pale anapotokea matatizo. Mna muda gani hamjaja hapa nyumbani kwangu? Halafu nyinyi ndio mnaanza kusema kwamba mashangazi wana roho mbaya, mashangazi wachawi. Naomba msinitafute la rohoni. Sawa? Yule ni mtu mzima. Kama amepepea au amepeperushwa, hiyo ni juu yake. Kama baba yenu alipeperushwa, atashindwa yeye kupepea?
Kumbe madudu anayofanya mwanao unayajua vizuri, umekalia kimya. Sasa ninachotaka ni mahali ya mwanangu iliyotolewa na kila kitu. Ibaki tu ubinadamu, tuje tuzikane baadaye. Lakini sio ndoa tena, mimi sihitaji. Mwanangu aingie kwenye familia ambayo haina utulivu kama nilivyokuwa nimekuelewa mwanzo.
Sawa dada, nimekuelewa. Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Na huyu mtoto mimi sio kwamba labda nimemtuma. Hapa nilipo kwanza sijui kama mwanangu kwa aliko ni mzima au sio mzima. Sasa dada, unavyokuja kwa jazba kama vile labda mimi kuna uchafu anaofanya mwanangu mimi namfichia, mpaka hapo tu kwanza unanikosea. Kiukweli.
Nisikilize Mama Kunambi nikwambie. Angekufa mwanao taarifa tungezijua. Serikali ina mkono mrefu wa kujua huyu kafa, huyu ana uzima gani. Serikali ina upelelezi mkubwa, ingeshajulikana huyu maiti yuko wapi. Ni muda gani sasa hivi toka amepotea hapa nyumbani kwako?
Na hata wewe pia ukitaka pepea. Si watu wazima nyinyi? Wote mna tabia ya mama yenu. Tabia ngumu.
Lakini shangazi, sawa sijakuja muda mrefu kwako. Lakini kwa sasa hivi tuache hayo. Maana sasa hivi ni wakati wa matatizo. Tumwangalie Sada tunampata wapi?
Kwa unanifundisha maisha. Sihitaji maongezi, sihitaji malumbano. Kwanza subiri. Mamako aliondoka hapa kaacha kimeo chake. Ngoja nikupe. Anajifanya ana uchungu. Maana hajui hata amekiacha wapi.
Shangazi, hivi unaona hili swala liko sawa? Mama mpaka anasahau simu. Mama kashachanganyikiwa sasa hivi.
Nyie si mbuzi wa albadili. Acha tange tange. Leo akilala sokoni, kesho atalala wapi, atalala wapi, atarudi tu.
Sawa, mimi naondoka.
Kwani ulipokuja uliniambia? We toka nenda. Nifungie mlango mimi. Sio wote wale wale vipepeo tu. Isheli mimi.
Unachosema ni sawa. Hujakosea hata mara moja kwa sababu umekuja kudai haki yako. Na sisi hili jambo lilojitokeza hapa kwetu sio kama tumependezwa nalo. Hapana, linatuumiza sana. Ila jaribu kutupa muda tu. Kwa sababu tupo kwenye harakati za kumtafuta Sada. Na sisi sikufichi mamangu. Sada katutia bonge moja la aibu. Haki ya Mungu mimi na hapa hapa mbele yako. Kila siku mamangu analia kuhusu na hili swala.
Mimi ndio nina raha. Binti niliyompenda niliyomkubali kwa ujamaa mimi na mama yenu. Leo inatokea mambo kama haya. Mama Kunambi ibaki kuzikana tu. Ninachotaka ni mahali ya mwanangu na kila kitu.
Lakini dada, usinifanyie hivyo. Aibu hujaipata wewe tu. Hata mimi majirani wote wanajua mwanangu nishamweka ndani kwa ajili ya kusubiri ndoa yake. Lakini alioenda kuyafanya Sada hajakufedhesha wewe tu. Hata mimi pia ninapozungumza hapa nakosa hata nguvu. Alionifanyia Sada yamenivunja moyo na amenivua nguo na hata nguvu za mwili zimeniisha. Nashindwa hata kwenda kukaa dukani kwangu kufanya biashara. Hivyo nakuomba dadangu, kuwa na subra. Tutapambana, tutamtafuta popote alipo.
Atarudi.
Hivi nitakuelewa wakati nimeshatangaza sare, nimeshatoa kadi, watu wameshachanga michango yao, nimeshaandaa chakula. Ni hasara gani nimeipata mpaka muda huu? Sasa nasemaje? Ninachotaka ni pesa yangu irudi. Hivi unanisikia? Pesa mahali ya mwanangu aliyotoa nataka irudi. Ibaki tu tuje kuzikana.